Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Kwa zaidi ya karne moja sasa, dunia nzima imeifanya Machi 8 kuwa siku maalum kwa wanawake. Umoja wa Mataifa huadhimisha siku hii kwa kusherehekea haki zilizopatikana kwa bidii za wanawake na kuangazia changamoto ambazo bado ziko mbele katika kukomesha ubaguzi wa kijinsia katika karibu nyanja zote za maisha. Siku ya wanawake ilikuja kutokana na vuguvugu la wafanyakazi mnamo mwaka 1908 na ikatambuliwa rasmi kama hafla kila mwaka na miongo kadhaa baadaye mnamo mwaka 1975. Mnamo mwaka 1908 zaidi ya wanawake 15,000 waliandamana katika jiji la New York kudai muda mfupi wa kufanya kazi, malipo bora na haki ya kupiga kura. Mimi ni Gabriel Mbwile. Siku ya wanawake duniani iliyorasmishwa kutokana na kutokea kwa mgomo baada ya vita nchini Urusi, ambapo wanawake wa Urusi mwaka 1917 walidai mkate na amani na wakafanya mgomo kwa siku 4. Serikali ililazimika kuwapa haki ya kupiga kura. Tarehe ambayo mgomo wa wanawake ulianza kwa kalenda ya Juliana, ambayo wakati huo ilikuwa ikitumika nchini Urusi, ilikuwa ni Jumapili ya Februari 23. Siku hii katika kalenda ya Gregory ilikuwa ni Machi 8. Huu ndio wakati ambapo sasa inaadhimisha kama siku ya mapumziko nchini Urusi na nchi zingine takribani 24. Kwa nchi za Afrika, siku ya wanawake duniani inaadhimishwa kama sikukuu ya umma katika nchi 7 za Afrika. Eritrea hutumia siku hii katika kutambua mchango mkubwa wa wanawake na wasichana waliutoa kama wapiganaji katika mapambano ya muongo mzima wa uhuru wa nchi hiyo. Mataifa mengine ya Afrika ambayo yametenga tarehe 8 kuwa siku ya mapumziko ni Angola, Burkina Faso, Guinea Bissau, Sierra Leone, Uganda pamoja na Zambia. Huko Madagascar ni siku ya mapumziko kwa wanawake pekee. Baadhi ya nchi za Kiafrika zina siku yao ya wanawake. Afrika Kusini inaadhimisha kama siku ya mapumziko tarehe 9 Agasti kwa heshima ya wanawake 20,000 walioandamana siku hiyo mwaka 1956 kupinga sera za kibaguzi ya utawala wa wazungu wachache waliokuwa madarakani kwa wakati huo. Mbali na hayo, Umoja wa Afrika umetangaza tarehe 31 Julai kuwa siku ya wanawake Afrika, ingawa bado kuna mengi yanahitajika kufanywa ili kufikia usawa wa kijinsia. Afrika Mashariki na Kusini ndizo zenye uwakilishi mkubwa zaidi kwa wanawake bungeni. Katika Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, asilimia 32 kufikia Disemba 2020 ikilinganishwa na wastani wa kitaifa wa 24.5. Tanzania kama sehemu nyingine duniani nayo huadhimisha siku ya wanawake duniani licha bado haijawekwa kuwa siku ya mapumziko kama ilivyo kwa baadhi ya nchi nyingine Afrika. Tanzania inaadhimisha siku hii ya wanawake huku ikijivunia mafanikio kadhaa yaliyopatikana kutoka ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana Tanzania bara pamoja na Zanzibar kupata uhuru wake. Mambo ambayo yanaonekana kutajwa kuwa ni miongoni mwa mafanikio ni kupanda kwa nafasi ya mwanamke katika uongozi, kujikomboa mwanamke kiuchumi na kupatikana nafasi za wanawake kwenye harakati za maendeleo pamoja na kuimarisha mfumo wa sekta ya elimu na afya. Changamoto kubwa iliyopo ni kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambao kwa kiasi kikubwa inaonekana kuathiri wanawake zaidi, hasa katika kilimo na uzalishaji wa mwani baharini. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura namba 77 ibara ya 12 ibara ndogo ya kwanza na ya pili inaonyesha misingi ya usawa inavyotakiwa kutoa miongozo kwenye misingi ya sera na sheria ambazo zinahakikisha upatikanaji wa haki za binadamu. Ibara ya 21 ibara ndogo ya pili ya katiba hiyo inasisitiza ushiriki wa wananchi katika masuala ya michakato ya utawala na uongozi. Kutokana na mabadiliko ya katiba yaliyofanyika 2014, ibara ya 66 ibara ndogo ya kwanza iliweka hatua mahususi za kuongeza ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi na kuonyesha kuwa ushiriki wa mwanamke kwenye ubunge usiwe chini ya asilimia 30, jambo ambalo kwa kiasi fulani limesaidia wanawake kuingia bungeni tofauti na ilivyokuwa baada ya kupata uhuru mwaka 1961, ambapo baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Aliunda kwa mara ya kwanza baraza la mawaziri pasipo kuwepo na mwanamke hata mmoja mwenye mamlaka kamili ya waziri. Kwa miaka yote kutoka mwaka 1960 hadi mwaka 1970, wabunge wote wanawake waliokuwa bungeni waliingia kwa utaratibu wa viti maalum. Katika kesi maarufu ya Martha Weja dhidi ya Kitwana Kondo kwenye miaka ya 1980, mwanamama huyo alishinda kesi baada ya kuthibitisha kuhusu maneno ya kejeli na udhalilishaji yaliyofanywa dhidi yake na mshindani wake kwa sababu ya jinsia yake. Baada ya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi yaliyotokea mwanzoni mwa mwaka 1990, ukijumuisha na mkutano mkuu wa Beijing kuhusu uwezeshaji wa wanawake, taratibu kibao kilianza kugeuka. Kuruhusiwa kwa asasi za kiraia pia kulifungua njia kwa wanawake kuonyesha uwezo, maono na ujasiri wao kwenye kuhoji na kuishauri serikali kwenye mambo ya maslahi kwa taifa. Wanawake mashuhuri wa miaka 1990 kama vile Leila Sheikh Khatib, Dr. Ananiela Nkya, Mary Rusimbi, Maria Shaba na wengine walipata umaarufu na heshima si kwa kutumia vyama vya siasa bali zaidi kupitia harakati zao kupitia asasi za kiraia. Kama kuna jambo walilofanikiwa kulifanya wakati ule, ilikuwa ni kuonyesha umma kwamba wanawake wanaweza kuwa viongozi pasipokuwa wanasiasa kamili. Matokeo yake ni kwamba mwaka 2010 Tanzania iliweza kupata wanawake wabunge 23 waliopata nafasi zao kupitia majimbo ya uchaguzi, ukijumuisha na wale wa viti maalum. Bunge la Tanzania likafikisha asilimia 29 ya wabunge wanawake, ambacho ni kiwango cha juu kabisa cha wabunge wanawake kuwahi kutokea kwa wakati huo. Hivi sasa idadi ya wabunge wanawake imekuwa ikifikia kiwango cha asilimia 37, kiwango kikubwa kabisa katika historia tangu uhuru wa Tanzania. Kuongezeka kwa nafasi za wanawake bungeni kunaenda sambamba na kuimarika kiuchumi kwa wanawake wa Kitanzania. Takriban wanawake wote wanaowania ubunge na kushinda ni wanawake ambao wana uwezo mzuri kifedha. Kuongezeka kwa nafasi za wanawake bungeni kunaenda sambamba na kuimarika kwa uchumi kwa wanawake wa Kitanzania. Takriban wanawake wote wanaowania ubunge na kushinda ni wanawake ambao wana uwezo mzuri kifedha. Halima Mdee alikwenda kuwania ubunge na kushinda Kawe mwaka 2010 baada ya kuwa amehudumu kama mbunge wa viti maalum kwa kipindi kimoja. Wabunge wengine maarufu wanawake kama Jenista Mhagama, Stella Manyanya, Esther Bulaya, Esther Matiko na wengine walienda kuwania majimboni baada ya kuwa kwanza wamewahi kuwa wabunge wa viti maalum. Katika uchaguzi wa mwaka 2020, wabunge kama Ummy Mwalimu, Grace Kiwelu, Sophia Mwakagenda, Angellah Kairuki, Upendo Peneza na Dr. Tulia Ackson na wengine wengi walienda kujaribu bahati ya kupitishwa na vyama vyao kuwania ubunge kupitia majimbo ya uchaguzi baada ya kuhudumu kama wabunge wa viti maalum. Kwa maana hiyo, kwa kadri wanawake wanavyokuwa na hali ngumu ya kiuchumi, ndivyo hivyo hivyo uwezekano wao wa kuchaguliwa kuwa wabunge unakuwa mdogo. Idadi ndogo ya wanawake bungeni katika miaka ya nyuma iliakisi pia hali ngumu ya kiuchumi ya wanawake hapa nchini. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, wanawake wamejitokeza kwa wingi kuwania nafasi mbalimbali za kuchaguliwa kuanzia urais, ubunge na udiwani. Chama cha upinzani cha ADC kilimpitisha mwanamama Queen Sendiga kuwa mgombea wake wa nafasi ya urais katika uchaguzi huo. Chama kikuu cha upinzani kilitangaza orodha ya wagombea wake wa ubunge ambao takriban wanawake 35 walijitokeza kwenda majimboni kuwania ubunge. Idadi hiyo ni zaidi ya kidogo ya asilimia 20 na hivyo kiwango kikubwa cha wagombea wanawake kupitishwa na chama hicho kuwania ubunge tangu kuanzishwa kwake. Tofauti na vyama vingine vya upinzani, idadi kubwa ya wagombea hao wanawake wa Chadema ni wanasiasa mashuhuri waliowahi kuwa wabunge wa viti maalum wakiwa na uzoefu pamoja na fedha za kufanya kampeni. Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, chama kinahitaji kupata walau asilimia 5 ya kura kuweza kujihakikishia kupata wabunge wa viti maalum. Kufaulu au kutokufaulu kwao katika uchaguzi wa mwaka huu kunategemea vitu vingi vilivyo ndani ya uwezo wao na vilivyo nje ya uwezo wao wenyewe wanawake wanapogombea. Kwa leo makala haya inaishia hapa. Tukutane sehemu ya pili ya makala haya inayozungumzia maadhimisho ya siku ya wanawake duniani.
Ulipo tupo, twende pamoja.